Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Naam, ni matumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP pamoja na washirika wake wamewataka wanawake wote nchini pamoja na watu wenye mapenzi mema na wanawake kutambua mchango wa wanawake katika maendeleo kwa kusisitiza mchakato wa kuandikwa kwa rasimu ya pili ya katiba kuwatetea wanawake. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na viongozi mbalimbali wa TGNP wakati wa semina ya jinsia kuelekea siku ya wanawake duniani inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi Machi, ikiwa na kauli mbiu isemayo chochea mabadiliko kuleta usawa wa kijinsia kikatiba.
Tunadai sana kwamba katiba iwe na mrengo wa kijinsia ili kweli iweze kutambua zile haki za kijinsia tofauti ya makundi mbalimbali, wa vijana, wazee, wa mijini, wa vijijini, wenye nacho, wasiokuwa nacho, na ziweze kuingia. Na tulikuwa tunasema ili kuifanya iwe na mrengo wa kijinsia, tulitegemea kwamba katika mojawapo ya lengo kuu kwenye malengo makuu kwenye katiba mtasema kwamba usawa wa kijinsia kama lengo kuu.
Katika mila zetu, makabila mengi, wanawake wengi hawaruhusiwi kumiliki ardhi, kuinherit. Sana sana utakuta mtoto wa kiume au kama mjomba anamiliki ardhi. Wakina mama wengi hawana hiyo haki. Kwa hiyo sisi tungependa kusisitiza kwamba wakina mama nao wapewe haki ya kumiliki rasilimali including land, ardhi.
Umaskini unatokana na mifumo ya uonevu au ya ukandamizaji wa kirasilimali kati ya nchi tunazoziita tajiri na nchi maskini, kwa mfano, ambako kwa kiwango kikubwa nchi maskini zimekuwa zinapokea labda misaada na vitu vingine, lakini zinatoa rasilimali zake kwa kiwango kikubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wanatarajiwa kuongeza wigo wa kutambulika kwa biashara zao kwa kupata fursa ya kuuza bidhaa zao kwenye fukwe za Koko jijini Dar es Salaam kila wiki ya mwisho wa kila mwezi kuanzia mwezi huu. Lengo kubwa la kufanyika kwa soko hilo lenye jina la Kariakoo at Coco Beach ni kuendelea kutambulisha soko hilo kimataifa na kitaifa kwa watu ambao wanakosa muda wa kwenda kununua bidhaa mbalimbali kwenye soko la Kariakoo.
Pia lengo letu ni kuendeleza na kukuza wafanyabiashara pamoja na kupanua zaidi masoko yao na kuwawezesha kufikia malengo na mafanikio. Vile vile nia ni kutangaza soko letu maarufu la Kariakoo Tanzania.
Sisi hatuangalii tu lile soko kwamba kutakuwa labda kuna bidhaa za vyakula tu, hapana. Tunaangalia upana wa eneo. Tukizungumzia Kariakoo tunazungumzia eneo zima, kwani pamoja na maduka yote yaliyopo jirani na Kariakoo, ndio hayo ambayo tunayakaribisha na ndio ambayo tunashirikiana nao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yanafika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu sasa tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.